Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu nakushukuru kwa sababu ya wema wako na ukuu wako. Mungu wa mbinguni, tumelisikia neno lako Bwana, umeahidi kwamba unatuma malaika mbele yetu ili atuweze kutuongoza kila njia. Baba, nashika mateka kila maroho na kila miungu, kila madhabahu na kila maagano ambayo iko kinyume cha watu wako. Naangusha Kutoka 23 anza mstari wa 20. Kutoka 23 kuanzia mstari wa 20.
Nitasoma kwa uwezo wa Bwana. Tazama, mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka mahali pale nilipokutengezea. Jitunzeni mbele yake, muisikize sauti yake, wala msitie kasirani, maana hatawasamehe makosa yenu, kwa kuwa jina langu limo ndani yake.
Hapo Bwana asifiwe sana. Waisraeli waliambiwa na Mungu, nimetuma malaika aende mbele yenu, lakini hapa inakuwa ni mtu mmoja binafsi. Hapa Biblia inasema nini hapo?
Ndio.
Nasema tazama, mimi namtuma malaika aende mbele yako. Sasa ni mtu binafsi, mtu mmoja, kwamba leo wewe Mungu amekutumia malaika aende mbele yako, na Biblia inasema nini? Ili akulinde njiani. Haleluya, akulinde
Amen. Njiani.
Mahali popote utakapokanyaga, huyo malaika atakulinda. Hata kama ni wachawi gani watasimama, kutakuwa na malaika wa Mungu anayekulinda. Hapa si watu wote, ni wewe mwenyewe binafsi. Jina lako limeitwa kwa wewe, umeitwa kwa jina lako. Sasa Mungu anasema nini? Mimi namtuma malaika aende mbele yako ili akulinde njiani na kukupeleka mpaka pale nimekutengenezea. Haleluya!
Amen.
Pale Mungu amekutengenezea baraka zake, wewe sasa binafsi ndio nataka nikutoe kwa vigoro, maana wengi wanaketi na wewe wanakudanganya, haya, wachana na hii, wachana na hii, hii haitawezekana, hii haifanyiki, hii sijui nini. Lakini Mungu binafsi ni mtu binafsi peke yake, kwamba mimi mwenyewe nimekuwa nimekutumia malaika ili aende mbele yako, ili akulinde njiani, mahali nimekutengenezea. Halo, si mahali tumekutengenezea, ni wewe peke yako.
Amen.
Halo, sasa ndio mimi wanaeleza watu, kama umeletwa na mtu hapa kwamba hapa kuna Mungu, uchunge sana, huyo mtu hataki huyo Mungu. Halo, ndio siku moja nilikuwa namwambia dada mmoja hapo, kwa nini umekuja na huyu?
Amen.
Basi huyu si wa hapa. Haiko mmanya bada hata sasa amekuleta. Na wakati neno la Mungu litakapokuwa liwe kamili binafsi, ataanza kukuambia utoke hapo. Maana yeye ameshajua njama yako kwamba katika maono yako unataka kufanya biashara kubwa, unataka kujenga nini nyumba kubwa, unataka ukibarikiwa ununue gari, na yeye hataki wewe ununue gari. Halo? Kwanza wale wajanja wanafunganga watu biashara zao ama baraka zao. Olankakagandeka nsi dada kunka simu yendani. Sasa unapiga simu tanko kusema tanko machiki kwa mambo inavyokuja kwenda kukuduka. Bwana sasa na unajua masaa hivyo umeenda. Ai tena iye ndio sere dada. Iye mbele hata atakala hata nafungua redio nyaha nafungua kindo TV.
Chokubone manyuroro yaendelea na deliverance chokubone. Hivyo basi. Bwana sasa. Sijadharau mtumishi Manyuru. Nimekuambia ile vile watu wanapoteza. Tarudishwa nyumbani, ushinde nyumbani. Na Mungu amekuita hapa na amekutuma hapa ili upate baraka zako hapa. Unanielewa? Utashinda hapo basi. Wacha nisema tena. Ai nadasiwa. Tako da domo chenzera hivi. Wacha idao nikalomba malombi malo. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Naye challenge ya Mungu inasema nini? Watu wangu wakiwa na njaa, nchi yao ikiwa na mateso ama ikiwa na magonjwa, wakija kwa nyumba yangu hii, wakija na kunyenyekea na kutubu, nitawaponya. Ndio maana ya kanisa la Mungu, ndio maana ya madhabahu ya Mungu. Hiyo ndio siri. Na kwa sababu unaona siku moja kuna mama mmoja alikuwa amebebwa hata hajielewi. Nilimwambia tu mwekeni hapo kwa madhabahu. Alimaliza dakika 5. Ukaja tena Amerika mkoteni tena hapo. Alipoulizwa akasema hapa kwa apostle. Na bwana yake alikuwa ameketi pale anaangalia lolo wameruka. Mwana anzira nimejika nsinyi. Wewe waputa. Basi amlungu kwa hiyo. Danwa. Ndio namreda. Mmoja. Na baada ya siku dakika mama amepona, nguvu imeinu, amepata nguvu, wiki mbili amekuwa mgonjwa. Alipanda basi pikipiki mwenyewe. Unasikia sana.
Amen.
Sasa Bwana anapana anasema nini? Nitakulinda njiani, ili akulinde njiani, akulinde kila mahali utakapokanyaga, mahali popote Bwana amekutengenezea baraka zako. Lakini sasa wewe ukienda ukichoka, na malaika yule atakuwa amechoka. Halo.
Amen.
Sasa shida ni yako. Shida ni yako.
Yeah.
Neno la Mungu ni kama chakula vile unakula. Asubuhi kaile kusenyie chai. Wasibangana na kitu. Na kifuniko. Haya. Mchana hakuna kitu. Unakuja kupika jio. Huyo mtu ukimwangalia kilo zake zitaambatana na yule mtu ama amekula kivipi asubuhi, saa 7 amekula, ama hata saa 5 hivi amepata nini mapotopoto kidogo akakula. Mtalingana kweli? Hawezi kulingana. Na ndio hata neno la Mungu, wale watu ambao hawafikagi katika neno la Mungu kufundishwa na kuelewa neno la Mungu, hawa watu hawawezi kwenda ngazi moja na wale watu wanafundishwa kila siku. Na hawa watu ndio mara nyingi sana huwa wanatekwa nyara huko. Acha Coca-Cola. Bwana Yesu.
Amen.
Ukiwa mbali hakuna shida. Lakini ujue kama wale watu walikuwa wanatoka Taveta kwenda na kurudi, na si Taveta town, mtu anatoka huko ndani mpaka hapo. Na wale watu walifuata hiyo imani, sasa hivi wako mbali sana. Kuna mwingine alikuwa analima nyanya zinaoza, analima nini tumbo vinaoza. Kutoka kule alikuja, ulikutaka hiyo nini siku hiyo? Wakati ule mama alikuwa analeta vitunguu na nyanya hakuwako. Shamba ikakombolewa kabisa. Amen.
Amen.
Hebu endelea hapo chini.
21. Jitunzeni mbele yake, muisikize sauti yake, wala msimtie kisirani, maana hatawasamehe makosa yenu, kwa kuwa jina langu limo ndani yake.
Hapo. Haleluya. Sasa shida wakati ule Mungu alituma nini? Malaika. Sasa saa hii Mungu anatuma mtumishi. Anasemaje? Anasema jina langu liko ndani
yake,
na msimtie kisirani.
Unapata?
Amen.
Sasa makanisa mengi ama kanisa sana limepata shida, washirika wamepigana na mtumishi wa Mungu kwa kumpatia kisirani. Unanielewa?
Amen.
Na ndiposa unakuta hata mtumishi wa Mungu afunge na kuomba akuombee baraka, huwezi kupata baraka kwa sababu umemtia kisirani. Halo?
Amen.
Wewe unaona ni apostle, lakini ndani yake ako na malaika na mwongozo wa Mungu, alafu mtie kisirani, wewe utapata hasara. Maanake mimi nasema nini? Nasema jina langu liko ndani Sasa kama mimi nabeba Mungu, nabeba Roho wa Mungu, nabeba pamoja na Yesu, na kazi ambazo unazozitangaza za Yesu zinafanyika, ujue sasa ukinifanyia kisirani, wewe ndio unateseka.
yake.
Utaonaga tu ni yule mzee, lakini ndani nimebeba nini? Na watu wengi waliumia hapo. Miriam na Haron walitia Musa kisirani. Unaona kile kitu kilitokea? Eh? Sasa unafikiri yule Mungu alienda wapi? Haleluya.
Amen.
Huyo Mungu alienda wapi? Na ndiposa unaona saa hii kanisa liko na shida, kwa sababu watu wanafikiri yule Mungu wa Musa alienda na Musa. Lakini Mungu ni yule yule. Neno la Mungu ni lile lile, halijapungua wala halijabadilika. Yesu alipokuja alisema, nimekuja kulitia nguvu niweze kufanya miujiza ionekane. Haleluya.
Amen.
Na ndipo tunaona sasa hivi watu wanaenda kushangaa, wanaenda wakishangaa kwa sababu hawafundishi neno la Mungu, hawaelewi neno la Mungu. Miujiza ikifanyika wanafikiri ni miungu yao imefanya. Sasa wakati Gideon alisema jua lisimame, wangesema ni Mungu, ni miungu ya Gideon. Yeah?
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Eh? Kwa sababu bado watu akili zao hazijatolewa kwa miungu, bado hata kama walienda kwa Mungu bado kwa miungu. Endelea kuendelea.
22. Lakini ukiisikiza sauti yake kweli na kuyatenda yote ninenayo mimi, ndipo mimi nitakuwa ni adui wa adui zako na mtesi wa hao wakutesao.
Hapo. Halo.
Amen.
Kama utasikia vizuri na kukubali neno la Mungu sawasawa, wale wanaokutesa mimi nitakuwa adui wao. Haleluya.
Amen.
Ndio siku moja nilikuwa nauliza swali. Wewe unapiga nduru ati unarogwa na mchawi. Kwa nini unarogwa na mchawi na wewe ni mtu wa Mungu? Unaona mimi sihubiri mambo ya wachawi. Haleluya.
Amen.
Kwa sababu mchawi mkubwa ni wewe. Kama utali hapa Biblia hapa nasema nini? Lakini ukisikiliza sauti yake kweli na kuyatenda yote ninenayo, mimi nitakuwa ni adui wa adui zako. Adui yako kama ni mchawi, kama ni mganga, kama ni shetani aina gani, Mungu atakuwa kinyume cha huyo adui.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na wewe utapiganiwa na huyo Mungu, lakini atakupigania kaona kwa wadana na mara Mungu. Haleluya.
Amen.
Kama umesikia sauti ya Mungu kwa bidii na umeyatenda ya Mungu, kama ni mchawi hawezi kukuroga. Hata akikuroga, huyo mchawi utarudi kwake.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kama alikutegea kifo, huyo mchawi ndiye atakufa.
Amen.
Sio unanielewa?
Amen.
Hapa Mungu anasemaje? Nitakuwa adui
Wa adui zako.
Eh? Unapata? Kama ametuma ugonjwa na huyu yuko ndani ya Mungu, huu ugonjwa hautafika kwako.
Amen.
Ukikuja unarudi kwake. Halo. Sasa shida iko hapa. Wewe bado hujatoka kwa hawa watu. Kaona ni nyama, Wakumono chialeni wakusanya pesa. Hujatoka kwao. Haleluya.
Amen.
Kama ni chialeni ndio wewe wa kwanza, ndio unahesabu kuni zitaletwa kiasi gani. Alafu wewe unakuja hapo unasema nyinyi wachawi katika jina la Yesu tumevunja, tumeteketeza. Na wewe pia wewe bado ni mchawi. Utajipiga mwenyewe.
Ndio.
Maana kuna mahali tunaendaga tunasema sasa weka dhabihu ya kusaka. Bwana anasema nini? Nitakuwa shahidi mwepesi juu ya wachawi. Na wewe pia ni mchawi na umeweka dhabihu. Dhabihu hiyo hiyo itakukula.
Ndio.
Sio, unanielewa?
Ndio.
Iche ngomba ibika madhabahu imeche mikoro na nyuma. Ndio itakufuata nyuma. Maana Biblia inasema kwamba mimi nitakuwa shahidi juu ya wachawi na hukumu walikuweka dhabihu yako tena ni mchawi.
Ciao.
Sasa hapa kupona ni utoke katikati yao. Ukishaondoka kwao, hata kama unafanya mambo yao, ondoka kwao. Hata kama unasikia wanazungumza na kucheka na toka hapo, maana wewe sio hapo. Halo?
Amen.
Hiyo ndio siri ya kukaa na hawa watu. Anasema siku moja nilikuwa nazungumza na mama mwingine hapa.
Amen.
Hai, waambia wewe hutatoboa, maana wewe unajifananisha na wao. Unapata?
Amen.
Huyu mtu hataki Yesu, hataki Mungu wa kweli, na anataka uombe pamoja. Wewe mnaomba na yeye kwa maombi gani? Ni Mungu gani mnaomba naye? Haleluya.
Amen.
Unajua watu wamekosa kuelewa. Huyu mtu unaomba naye anaomba na Mungu gani? Haleluya.
Amen.
Tuambiane ukweli. Mmefanya maombi. Maombi mnaomba. Mnaomba na Mungu gani? Haleluya.
Amen.
Unasikia kwa watu, wale watu watakage kuomba na wengine si nini si nini. Mungu ni mmoja. Mungu ni mmoja, lakini ako na njia. Mimi naomba katika jina la Yesu. Yesu aliye hapa.
Amen.
Haya, weka bora wao wanaomba na Maria. Bwana sasa.
Amen.
Haya, weka bora shaba hamna wanao omba na tasbini na mkogo kogo refu kilo. Wow. Unapata? Ndio angalombani. Unapata sasa? Haya. Wale wengine nao wanaombana na Mungu yao mpaka zile sijui hao, sijui zile hao, ile sebe ndio ilete. Nimetaboye. Haya, naona anasema tunaenda kuomba na wao, Mungu ni mmoja. Ona fikiri utafaulu. Wezi. Wezi. Na ndiposa unakuta hawa watu wanakudanganyana, mtaomba mkishamaliza. Ngeba malombanya kwake. Ukishaondoka ile kiti ulikuwa umeketia chifukiro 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 magwaga nyasha kuvikiliege kusolo kibongo machi kibongo chumvi aniambie right wewe kanyamkale kena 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 na moshi toke wa kitoka hapo ona kele maima kele makira azimo wa Kwa hiyo kitu ya kubariki na mtu anamaliza miaka 30 ndani mpaka unasahau kuolewa. Miaka Miaka 40, miaka 50 ndio unakuja kushtuka. Unajua leo watu walikuwa wanaitwa wale ambao wanataka kuolewa. Sasa miaka yangu mimi imeshapita. Kwani uko na ngapi? Mimi nafikiria uko na kama 30. Yangu imefika 51. Napata. Kuna nini kamati pale? Basi kuna mzee mmoja alikufiwa na bibi. Nasikia kamati ikifanya mpango. Nachukua kichwa. Hivyo na madhabahu ziko pale zimefunga akili. Lakini Bwana anasema nini? Nitakuwa adui.
Adui za
Hebu endelea hapo chini.
23. Kwa kuwa malaika wangu atatangulia mbele yako na kukufikisha kwenye Mwamori na Mhiti na Mperizi na Mkanaani na Mhivi na Myebusi, nami nitawakatilia mbali. Usiusujudie miungu wala usiitendee mfano wa matendo yao, bali utaiangamiza kabisa, na nguzo zao utazivunja vipande vipande. Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakubarikia chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako.
Hapo kuna full stop. Na mpaka sasa anasema ataondoa gonjwa.
Magonjwa.
Tena wacha hapa juu. Hizi madhabahu unasema inaitwa Mwamori, ni Mmanga, Seso, Mbenge, sijui nini, kila kitu na mali.
Anamaliza.
Alafu anasema nitabariki nini?
Maji, chakula,
Maji. Sasa wewe ulio na shida, ulio na ujui Mungu anasema nini? Wewe kusema zake, usikule sijui sukuma, usikule sijui sukari, usikule sijui mhogo, usikule ndizi, na hiyo chakula ya Kiafrika ndio inakupatia nguvu.
nguvu
Ukirudi kwa Biblia sana tena pale mbele inasema katika ila hawasikii neno la Mungu wataondolewa mema ya nchi.
ya nchi.
Sasa utaondolewa mema ya nchi. Ukienda kwa daktari utaambiwa usikule sukari, usikule chumvi, usikule sijui nini, usijue hata usikunywe maji mengi, utafanyika sijui nini, yaani mambo mengi. Lakini hapa Biblia inasema kwamba maadui wale ambao wanaokusumbua mimi nitawaondoa.
Amen.
Halo?
Amen.
Halafu bila hapo mbele inasema usisujudie miungu yao. Hiyo ndio shida sasa iko. Hiyo ndio shida.
Shida
Ndio unaona watu wengi wanashindwa na huduma, wanashindwa na mpango wa Mungu. Watu wanakuja wataka kufanyiwa maombi, lakini Mungu ibaki pale pale.
pale pale.
Hapa Mungu anatoa amri, hata hizo miti zao walizokuwa wanaweka maagano yao ikatwekatwe. Ama
Ndio.
hiyo mivumu irudulo, hiyo miku irudulo. Haleluya!
Amen.
Maana saa hii hao watu ni wajanja, wamezitoa pale, wamezipeleka kwa pango na ikadarukarika mwaru choki rubirie hai pale kuna nyuki kali sana msiende huko, lakini kumbe walihamishwa watu. Niliendaga mahali pengine zimewekwa kwa mzinga. Haya hapo seke sendo sendeka kuno kwa mwadu luha choki wango wangaka ibirie kabisa, lakini hakuna nyuki hapo. Majakajaka walifanya nini?
Waliweka hapo.
Waliweka hapo. Sasa wewe mtu wa Mungu unaambiwa na Mungu ukate hiyo miti, na kama wamekutana usisujudie hiyo miungu yao, usipate tabia zao.
Alafu ndio kimbelembele, hai angu kumkamba mkawa mbili. Chwai, oh, ako na simu ya touch yetu ataweka watu kwa Facebook, kwa Facebook ama WhatsApp group, pesa laki ijae haraka. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Sasa yeye Mungu hapa anasema huyo malaika usimtie kisirani, mimi nitakupigania kila kitu. Hapo hiyo ndio security ya Mungu. Lakini kama utakuta huyu mtu hana security, jua kwamba huyu mtu ako na shida. Shida yake bado hajakutana na huyu Mungu. Hayo ndio mama mwingine alikuwa ananiambia, mimi nilikuwa najua ukikuja madhabahu basi. Sasa kumbe mpaka nikufuate unifundishe. Tajuaje? Haleluya.
Amen.
Sasa hapa ni wewe mwenyewe, hakuna mtu atakuja kukubembeleza kwa nyumba. Siku moja alikuwa anaeleza dada mwingine na ndugu mwingine, kwa mimi siwezi kuja kwako kukuambia tuje kwa kanisa langu. Ah, mimi sina kanisa. Sasa kanisa ni la Yesu, si langu. Sio hivi kuna watu saa hii wako walikuwa na shida. Ukienda kesho unazungumza naye. Ukiondoka, hayo wako kache atakuwa namneka sadaka. Choko ndifungu yako shaikumi. Ono ni kuichi. Wewe kwa maloti wababonya tu lakini ono ni kuichi, ono kuchandika. Sasa mjinga ni nani? Haleluya. Mjinga.
Sisi.
Sasa hiyo ndio shida ya mwanadamu. Mungu anasema kwamba hiyo milimu imalizwe. Ama sasa watu wamewacha majembe ya miungu zao, wamewacha vibuyu za miungu zao, wamewacha kengele za miungu zao, wamewacha nyungu za miungu zao, na wako ndani ya kanisa.
Kanisa.
Na ikifika mwezi wao, mwezi wa kwenda kuchinjia hizo milimu, wanaenda kuchinjia. Na sasa unakutana watu wanateseka. Na kuja tunavunja hapa, siku hiyo ndio kinawakana moto. Siku hiyo umevunja hapa, umekanyaga, ndio kunawaka moto. Afadhali huo moto iwake na imalize kila kitu. Kila kitu. Ndio watu wanashindana na hii huduma, kwa sababu kama Mungu anasema nini? Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibariki chakula chako na maji yako, nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Sasa kama wewe ni mgonjwa, lazima tung'ang'ane. Kwa nini ugonjwa unarudi? Haleluya. Kwa nini huu ugonjwa unarudi? Sasa mimi wanapendaga kufuata shina ya hiyo, hii kitu ilitoka wapi? Pengine tuangalie, tuchunguze, pengine kwa karama mtaro hungi malaika ukakusika kawachwa na malaika, malaika akarudi kosi wako kesho wakaso na malaika alienda zamani. Ukienda kwa choo nyoka, ekwenda mbugeni choka, ekwenda chui hao choka, ekulalaga kweke mwanchorongo ekwi nini? Sasa malaika alienda. Sema mada. Maana unajua hatukuwa wazuri sana hivyo. Unanipata? Tulienda kwa waganga tukadanganywa. Na mganga si hata unajua watu hawajaelewa. Unajua watu wanafikiriki kwa mganga unabeba nyoka. Manukasa.
Amen.
Mganga hakupatii nyoka, utaogopa. Mganga atakupatia vijiti. Vijiti tu. Na utaambiwa wewe uzike kama ni mafungu tatu. Ingine uzike kwa mlango, ingine kwa roho, ingine pale unaingilia.
Na kama kuna watu wanakuletea shida kwa shamba, ingine uzike kwa shamba, na ndio ngoje nitatuma mlinzi. Na hakuna mlinzi atatuma. Zile vijiti ndio mlinzi. Sasa ukienda kwa shamba, nyoka. Hakuna. Haya, anza kulima, unalima, unalima. Nasikia kujisaidia. Kwenda hapo, kwa Yesu. Ai. Bora kanya. Itakutatiza. Kwenda ishasa kwenda pumzika kishu. Hey. Unafundisha mambo ya watu. Hey. Yesu. Hey. Na madana kitu mjihuki hey. Ukina ngoja kikoto choni. Chazikana hakuna. Naenda. Natoka hapo naenda kupumzika. Wachoka saa 8, umekula chakula yako unalala. Wapumzika ngeta nyakutande nyanga pene sofa seti. Yakufungua kwa ya kuloda. Ya kufungua meso. Hey. Unanipata? Sasa yule atakubabaisha kama sababu siku hizi kuna simu. Halo, halo. Simu. Sasa unajua atakuchallenge, atakwambia yule mchawi wako ndio anakutumia. Hata unaenda kwa choo, hey. Sasa itakusumbua mpaka ujue siri ya Mungu ndio uweze kuangamiza hizi vitu.
Amina.
Bwana Yesu sana. Nani usumbua mchoka? Eh? Maria ziko. Sema mama, ziko. Zilisha. Ama kutoka zile masungura sio masungura sio mase zilifumige. Elisha. Sawa, endelea hapo endelea.
26. Hapata kuwa na mwenye kuharibu mimba wala aliyetasa katika nchi yako, na hesabu ya siku zako nitatimiza.
Hapo hata usiende mbali. Kwamba hakuna yeyote atakaye kuwa mwanamke ya kutoka mimba.
Mimba.
Hilo ni neno la Mungu. Haleluya. Na Mungu anasema siku zako utazitimiza. Kama Mungu alikuandikia miaka 150 ni hivyo hivyo tena ukiwa na nguvu. Sasa haleluya. Lakini kama hawa watu katika ukoo wao hawakutaka Mungu, hapa ndani katika ile ukoo miaka yao ni miaka 35, 38, ikienda sana 40.
40.
Na kama haitatolewa katika anga hizo hizo madhabahu, huyo kama ni kijana ya yule mzee alienda miaka 35, huyo mwingine ataenda kama akijikaza sana ni miaka 40. Lakini kutoka miaka 35 ni mgonjwa, mgonjwa pona, mgonjwa kupona, mgonjwa pona, mpaka kufikia hiyo miaka anaenda akiwa hakuna chochote amewacha katika boma. Unanipata? Na hiyo ndio kitu naelezaka watu waelewe. Injili ni ile ile, lakini Mungu anasema nini katika maisha yako? Kwamba siku zako, nasemaje? Nanyi mtamtumikia Bwana Mungu wenu, naye atakibarikia chakula chako na maji yako. Nami nitakuondolea ugonjwa kati yako. Ama nasemaje?
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Nitakuondolea ugonjwa kati yako. Hakuna magonjwa kwako. Sio tupate pesa zinafuata magonjwa. Halo?
Amen.
Sasa nataka kama unakuwa sasa ile pesa ziko karibu ndio unakuwa mgonjwa, ama mtu wako anakuwa mgonjwa, sio kwamba kuna pengo hapa, Mlango, kuna dirisha, shetani huwa anaingilia na anakuwa anakiangalia pesa. Kifika tarehe 25 ona inaanza kuwa mgonjwa. Unapata? Sasa hiyo ni channel ya shetani huwa anatumia. Na kama ni madhabahu iliyo ndani ya nyumba, na utakuta kama ni mama anakuwa mgonjwa, akitoka mtoto, akitoka ng'ombe, kutoka kwa ng'ombe kama mkono mbwa, maanake mbwa daktari hawezi kuja mkono tu, aje arudi mkono tu, anakuja kutengeneza na nini. Kutoka kwa mbwa yasinde funya funya ruda ndivyo daktari chokonzira nde mbwa sindanuka ikana mrongo mama kanadai. Haya, mbwa ikipona, mtu wa kazi
Mgonjwa.
mgonjwa. Mtu wa kazi akipona, unasikia kama ni mbuzi lazima kuchinia ti ti, hai ndio bange daktari wa ng'ombe. Naona sasa yale madhabahu, kuna mlango uko hapo, kuna dirisha ambalo liko hapo, lakini lazima uelewe kwa nini hii. Maana anasema mtaondoa magonjwa yote, maadui wote, maadui wa wanyama zako ataondoa, ataondoa.
Taondoa.
Sasa kama kuna shida pele ini hukune kwa sawa sawa, atamwambia kakaba Kongo yule ni wangu. Hata Mungu amekupatia hizi baraka, kwani ng'ombe itakuja kutibiwa bure? Zitatumia wewe pesa yako. Sasa lazima tuzibe hizi mlango. Endelea hapo ndani, hapo mbele.
27. Nitatuma utisho wangu utangulie mbele yako, nami nitawafadhaisha watu wote utakaowafikilia, nami nitawafanya hao adui zako wote wakuonyeshe maungo yao. Nami nitapeleka maovu mbele yako watakomfukuza Mhivi na Mkanaani na Mhiti watoke mbele yako. Sitawafukuza mbele yako katika mwaka mmoja,
Hapo ngoja kidogo. Bwana asifiwe sana. Sasa unaona watu wanafikiri hata kama unaenda wale watu wenye kutabiriwa sana. Ati wewe kwako kuna mchawi, wewe sijui nini, wewe sijui nini. Si kwamba wale wachawi hawako. Lakini Bwana anasemaje? Sitawaondoa,
sitawaondoa wote
sitawaondoa wote mbele yako wakati mmoja, kusigonya nani?
mbele yako wakati.
Eh? Bwana sasa.
Amen.
Eh? Unasikia wana unasikia kwa maombi mengine, oh, tunaua mchawi katika jina la Yesu. Mchawi utamuua na ndio wako jirani yako, na ukienda ndio unamwachia mtoto. Eh? Ukienda yeye ndio unamwachia kifunguo ya kuchunga nyumba, akikufa utaachia nani? Unanielewa? Najua Mungu ako na challenge hapa. Mungu anasema sitawaondoa haraka. Taondoa moja. Taondoa kidogo kidogo. Bwana sasa. Eh?
Amen.
Naona hapo ni ngumu. Ama Bwana anasemaje? Hebu turudie hiyo. Rudia hiyo.
29.
Ndio wengine wamekasirika hapo. Kwa nafikiri wataondolewa wote.
Sitawafukuza mbele yako katika mwaka mmoja, nchi isiyo ukiwa na wanyama wa bara wakaongezeka kukusumbua.
Hapo Bwana sasa.
Amen.
Hata ni kama wale watu ambao wako kwa nini kwa Kreta. Hawa wale wachawi umezungukwa na wachawi. Wachawi wote wamekufa. Ndovu zitakumaliza. Naona? Eh? Sasa Mungu anasema nitaondoa pole pole kwa wakati wake.
Pole pole.
Na Mungu pesa. Anasema sasa maombi yako unayoomba ati hakuna haraka. Mungu anasema aondoe haraka, pole pole. Pole pole. Na wakati unapoendelea kuomba Mungu, huyu huyu mchawi ataokoka.
Amen.
Huyu huyu mchawi atasema, atakuja kusema, ah, wewe ni mtu wa Mungu, wewe nimekuroga sana, Lakini sasa naona wewe mtu wa Mungu unataka huo Mungu.
Mungu wako
Watakuja kusema nimesikia kwamba Mungu atakupatia utisho uende mbele ya
mbele yangu.
Sasa hivyo, hiyo ndio siri ya Mungu. Endelea hapo mbele.
30. Nitawafukuza kidogo kidogo mbele yako hata utakapoongezeka wewe na kuirithi hiyo nchi, nami nitakuwekea mpaka wako tangu bahari ya Shamu hata bahari ya Filisti, tena tangu jangwani hata huo mto, kwa kuwa nitawatia wenyeji wa nchi mkononi mwako, nawe utawafukuza mbele yako. Usifanye maagano pamoja nao, wala pamoja na miungu yao, wasikae katika nchi yako, wasije wakakufanya kunitendea mimi dhambi, kwa sababu ukiitumikia miungu yao, jambo hili halikosi litakuwa ni tanzu kwako.
Hapo Bwana asifiwe sana. Sasa unaona mtu wa Mungu pale anaenda anateseka, atakuja aambiwe kwamba viselesele vyako hapa vitena pesa. Mungu anasema nini? Anasema miungu yao usiabudu wala usifanye maagano na hawa watu.
Ndio. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Sasa watu wameenda mpaka wakafanya maagano na hawa watu wa miungu, na ndiposa unaona Mungu anakasirika. Nilikuwa nauliza swali, Mungu anasema fanya maagano na mimi. Pande hii nako umefanya maagano na wale watu Waamori hao. Waamori wako na miungu zao, wako na miungu zao za kuchunga ng'ombe. Umefanya maagano na hawa wa hapa nako umerudi ukafanya maagano na Mungu. Ujue haya madhabahu mawili haiwezi kufanya kazi. Halo?
Amen.
Haiwezi kufanya kazi. Sasa lazima uache maagano moja, kwamba ufanye maagano na Mungu peke yake. Watu wameenda wakateseka kwa sababu wameenda Mungu anasema kama utafanya maagano na hawa watu, mimi nitakuwa adui kwako. Hata kama ndio unaona watu wanaweza kuvunjika, kwa sababu hapa ndani kuna watu walioweka maagano na hawa watu kwamba baada mnangao huu ndio kuna shida hizo. Chukua mlinzi hana shida. Nilikuwa nauliza siku moja kwa mtu ananiambia nimuombee, kamwambia bwana igumu sigonjwa hai ndaroni kionzo ndio kuna shida hizo. Only ombi. Sasa kazi kama hiyo ni kusumbua Mungu. Bwana Yesu sana. Na Bwana atubariki.
Amen.
Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu nakushukuru kwa sababu ya wema wako na ukuu wako. Mungu wa mbinguni, tumelisikia neno lako Bwana, umeahidi kwamba unatuma malaika mbele yetu ili atuweze kutuongoza kila njia. Baba, nashika mateka kila maroho na kila miungu, kila madhabahu na kila maagano ambayo iko kinyume cha watu wako. Naangusha kila ngome na kila maagano yaliyofanywa kinyume cha maisha yao katika jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu, naomba kwa ajili ya Kenya yote, Afrika yote, nchi zote ambazo Bwana Mungu wa mbinguni, mahali ambapo kuna mateso ukawachilie amani. Na kushukuru Mungu kwa sababu umesikia na umetenda. Naomba Bwana hata kwa wale walio wagonjwa, hata wale walio na mateso, wale waliopoteza marafiki wao, Mungu ukawachilie nguvu ya uponyaji kwa ajili ya maisha yao. Asante Mtakatifu. Kuna wale ambao hawajapatikana, Mungu, waliobebwa na maji, Bwana ukafanye njia ili Mungu wa rehema ukatukuzwe. Ninakuinua kwa sababu umesikia. Katika jina la Yesu tunaomba,
Amina.
amen.